Ambaye sasa unastaafu rasmi utumishi, kamanda wa Kusini Pemba, niseme viongozi wa dini, wazee wa mila, natambua sana uwepo wenu wote ambao mmehitimisha utumishi katika Jeshi la Polisi leo, lakini natambua pia uwepo wa maafisa, wakaguzi, askari wa vyeo mbalimbali wa Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, na kama kuna wawakilishi kutoka Kusini au kutoka Unguja, natambua uwepo wenu. Lakini natambua pia kwamba hapa ndani kuna wadau wa Jeshi la Polisi Kaskazini Pemba. Niseme tu kwamba mimi kwa majina naitwa Assistant Commissioner wa Police William Timothy Mwampagale. Utambulisho huu ulitosha kwangu ili nimkaribishe mgeni rasmi aweze kusema chochote, lakini yatosha tu kusema kwamba kabla sijaja Kaskazini Pemba mimi nilikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Kagera. Kabla sijafika mkoa wa Kagera nilikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa. Kabla sijafika mkoa wa Rukwa nilikuwa mkuu wa operation za kipolisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Kabla sijafika kanda maalum ya Dar es Salaam nilikuwa mkuu wa operation maalum katika kitengo cha Field Force makao makuu Tanzania. Kwa hiyo ukiona mlolongo wa safari hii, napaswa kwanza kabisa kabla sijasema lolote kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema hizo ambazo ananijalia na kuniwezesha kuwa salama pamoja nanyi leo usiku wa leo. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Afande Inspector Jenerali wa Jeshi la Polisi Afande Camillus Wambura kwa kuendelea kuniamini kwamba muda wote nimekuwa nikipata tunaita normal rotation kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kama ambavyo nimewatajia. Lazima nimshukuru kwa kuwa bado anaendelea kuniamini kwamba ninaweza kufanya kazi za polisi katika nafasi hii ya ukamanda. Nikiendelea kutoa shukrani, huko nilikotoka nilikuwa nashirikiana sana na wanasiasa na viongozi wa serikali na viongozi wa dini na viongozi wa mila. Wamenisaidia sana mpaka kuaminiwa na kupata hizi ninazoziita normal rotation ya Jeshi la Polisi. Anasema anayeshukuru ndo huomba tena. Niwaombe ndugu zangu, kama mpo viongozi wa serikali katika ukumbi huu, kama mpo viongozi wa dini katika ukumbi huu, kama mpo viongozi wa mila katika ukumbi huu, kama mpo maofisa, askari na askari wenzangu, niwaombe pia kwamba ushirikiano wenu ndio utakayewezesha mimi kufanya kazi pamoja nanyi na tukafikia malengo ambayo Afande Inspekta Jenerali anatarajia kutoka kwetu Kaskazini Pemba. Ndugu zangu, ninayo furaha kubwa sana kuwepo Kaskazini Pemba. Mimi nasema mbona huyu jamaa ametokea tu, lakini mimi huku nakufahamu kidogo. Niliwahi kukaa Pemba hii kwa muda wa miezi miwili huko nyuma. Nakumbuka ilikuwa Februari 2026, nimetoka Aprili hapa wakati wa uchaguzi wa marudio. Nilikuwa hapa, mimi ndio nilikuwa mkuu wa polisi waliokuja kusimamia uchaguzi mkoa huu. Kwa hiyo nafurahi kwamba labda historia inajirudia kwamba mahala pale ambapo nilifanyia kazi leo narudi tena kuja kufanya kazi, lakini kazi ile ilikuwa tofauti na kazi hii ni tofauti. Nirudi tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenijalia uzima. Nirudi tena kuwaomba sana viongozi wa dini, kwa sababu bila Mungu ninyi ndio ambao tunaamini sisi waumini wenu, mashehe, mapadre, wainjilisti, makatekista, Kwamba sisi tunaamini kupitia ninyi ambao mnaongea na Mwenyezi Mungu huwa mnatuombea ili tufanikiwe. Niombeeni sana ili nifanikiwe, na pengine na mimi sasa hivi naona wivu Afande Juma, naona wivu na wastaafu wote kwamba wamefikia ukomo. Najua kweli wamevuka vikwazo vingi, lakini wamefikia ukomo. Bila Mwenyezi Mungu, bila ninyi ambao nimewataja viongozi wa dini kutuombea, hatutafanikiwa. Niombe sana, mtuombeeni sana. Mara nyingine kama mlivyosikia, kazi ni ngumu, kufikia miaka 40 sio mchezo. Na waonea wivu sana, na waombeni sana, msituache huku, msituache hivi hivi, lazima mtuelekeze. Afande Juma, najua kwamba Pemba Kaskazini hii wewe ni mwenyeji sana. Nikiangalia kwenye ubao umeanzia OCD, umekuwa RCO Pemba hii Kaskazini, umekuwa kamanda Pemba hii Kaskazini. Nisipokushika koti leo kwamba usiondoke moja kwa moja, nitakuwa nimepungukiwa sana busara na pengine nisifikie lengo lile ambalo Afande Inspekta Jenerali amenituma katika mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Kwa hiyo msituache. Naambiwa kuna mafundi hapa, naambiwa kuna watu wa usafirishaji hapa. Sitaweza mimi kusafiri kwa uzoefu tu wa kuanza bila nyinyi ambao mmetuacha, lakini tuambieni pale tunapokosea ili tuweze kujisaisha. Sikupangwa kutoa hotuba. Najua ninyi ndugu zangu askari, tutakaa tutaongea, tuelewane, tuone Afande Inspekta Jenerali anataka nini kutoka kwetu. Lakini mgeni rasmi, wewe ndiye mwenye hafla hii, tunategemea kikubwa kwamba wewe ndio utupe neno ili tutoke na hilo neno lako sisi tunaobaki, lakini wale wanaoondoka wakitoka na hilo neno lako, kila mmoja atasema tulifanya sherehe leo tarehe 27